Nidhamu ndiyo chombo kinachojenga taaluma bora. Hivyo tunasisitiza na tunasimamia kweli katika swala hili. Ndugu wazazi na walezi, kwa niaba ya jumuiya ya shule nzima ya John the Baptist, naomba kutumia fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo kutuwezesha kukutana hapa tukiwa wazima wa afya kuja kusherehekea siku hii adhimu na nadhimu ya mahafali ya 17 ya kidato cha 4 hapa John the Baptist Secondary School. Ndugu wazazi ama walezi, shule ni mahali ambapo maarifa hupatikana. Kwa ujumla wake, shule inajumuisha uongozi, walimu, wafanyakazi wasio walimu, wazazi, walezi, wanafunzi na wadau wote wa elimu. Wote kwa pamoja huwa ni chachu ya maendeleo ya shule na taaluma pia. Katika kutimiza sera ya elimu ya Tanzania, shule yetu pia inahimiza hiyo kuwepo na inafanyika kwa usahihi kabisa kwa kuzingatia nidhamu ya wanafunzi. Nidhamu katika kazi, hii ni kwa wafanyakazi, kwani nidhamu ndiyo jambo la kwanza linalosababisha wote kutimiza suala la elimu kuwa katika usahihi wake. John the Baptist inahimiza nidhamu, nidhamu, nidhamu. Hiyo ni kauli mbiu yetu ambayo tunaenda nayo, na haya yote ambayo ni mafanikio ya John the Baptist yametokana na uwepo na usimamizi mzuri wa nidhamu kwa wafanyakazi na kwa wanafunzi. John the Baptist leo hii ni miongoni mwa shule ambazo zinafanya vizuri kitaifa, kimkoa, kiwilaya. Tuko vizuri. Ndugu mgeni rasmi, kwa mafanikio yaliyopatikana shule ya upili ya John the Baptist mwaka 2023-24, shule yetu imefanikiwa kupata matokeo mazuri ambayo pia yametufanya kuwa kwenye nafasi nzuri kwenye gredi za kitaifa. Tukianza na mafanikio tuliyoyapata kwa kidato cha pili kwa mwaka 2023, tumefanikiwa kuondoa division 0 kwa kidato cha pili na kuongeza ufaulu kwa kupunguza division 4 huku tukisalia kwenye ufaulu wetu wa 100%. Lakini pia kwa kidato cha 4 mwaka 2023 tumefanikiwa kufuta kabisa division 0 na kupunguza idadi ya division 4, yaani kati ya wanafunzi waliofanya mtihani waliomaliza kidato cha 4 mwaka jana 2023, wanafunzi 18 walichaguliwa TAMISEMI kujiunga na shule za serikali kwa kidato cha 5 na vyuo mbalimbali, ambayo ni sawa na asilimia 69.2 ya wanafunzi wote waliopata vyuo na shule serikalini. Lakini pia wengine walipata vyuo vya kulipia, private colleges. Kwa hiyo haya ni mafanikio kwa kidato cha 4 kwa mwaka 2023.
Kwa upande wa kidato cha sita mwaka 2024 tumefanikiwa kufuta division 0, lakini pia kufuta division 4, ambapo 100% ya wanafunzi wetu wamefaulu kujiunga na vyuo mbalimbali.
Wapendwa wazazi, sijui kama kuna board members hapa, waheshimiwa board members, kama kuna chaplain au viongozi wa dini, heshima kwao. Ndugu walimu, wapendwa wanafunzi, wapendwa wajukuu zangu, hakusahau Weruweru, hakusahau, msisahau Baptist High School, msisahau ulitoka wapi, msisahau kuwashukuru wazazi wenu kwa kuwaleta hapa. Na mimi kwa namna ya pekee nawashukuruni nyie wote kwa kuleta watoto hapa, mabinti zenu, na kuheshimu na kuthamini elimu inayotolewa hapa. Kwenu walimu, na waombeni sana sana sana. Sasa hivi mashule mengi yanapata shida na walimu ambao wana abuse wanafunzi. Kweli nawaomba msifanye hivyo, lakini naamini hamfanyi. Shule, jamii yoyote ile ambayo mizizi yake imepandwa katika falsafa ya upendo, hiyo itanawiri, itadumu na itabarikiwa. Ninachotaka kusisitiza hapa, mpendwa mwanangu, ni shukrani. Ninachohisi hapa ni kwamba you do your best to build a family and not a school, but an institution of family members. Na kwa sababu hiyo ndio sababu namuita mwanangu, na ndio sababu nawaita hao wote wajukuu zangu. Nina maelfu ya wajukuu na wanangu wengi ni viongozi mbalimbali. Yuko Julie Makani ambaye yeye ni world recognized katika field ya sickle cell. Yuko Asha Rose Migiro ambaye na yeye amekuwa ambassador katika nchi Uingereza, Marekani, na sasa hivi ni mmoja ya viongozi, alikuwa waziri kwa muda mrefu. Yuko Joyce Msuya ambaye yuko United Nations Assistant Secretary General. Hawa wote ni classmates au schoolmates wa mkurugenzi wenu. Naomba alichofanya mwanangu hapa kimenipa raha ya pekee. Kwa nini raha ya pekee? Kwa sababu kama ninavyoona shule aliyojenga sio mabanda banda, bali ni shule ambayo ukiangalia inashindana na mashule machache nchini kwetu katika ubora wake, structure, majengo yenyewe. Kweli naomba nikushukuru kwa namna ya pekee kwa kuwa na moja ya shule ambazo Watanzania wanawake au familia Wamezijenga na wanaziendesha kwa manufaa ya taifa letu. Educate a woman, you have educated a nation. Educated a man, you have educated a single person.
Kwa jina naitwa Godness Godfrey Jonathan, mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya John the Baptist High School. Leo tarehe 31 Agosti 2024 ni sherehe yetu ya mahafali imetokea hapa Tanzania, ambaye nimefanya vizuri katika shule yetu katika upande wa sayansi. Najisikia vizuri, napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii na naomba aendelee kunilinda.
Najisikia vizuri sana. I just feel proud of studying, kusoma kweli. Katika cheti nimepata nafasi ya mwanafunzi mwenye nidhamu, pia ni mwanafunzi anayefanya vizuri katika masomo ya biashara.
Sanduku la agano, Adamu wa pili, njia za Bwana. Asante.
Weru weru lidumu daima, tazama weru weru tumaini letu liko chini ya mlima wa Kilimanjaro, mandhari ya kupendeza, hewa maridhawa, maua na mazingira safi ya vuta macho.